Ndugu zangu katika imani, leo sisi sote ni mashuhuda katika jamii zetu. Hivyo kila ambaye anaomba ridhaa kwa wananchi kuongoza, kuanzia ngazi ya chini, chukua diwani, mwakilishi, mbunge. Hivyo kweli kuna dhamira ya dhati kwamba anachukua nafasi ile kuhudumia jamii, au yeye anataka kukusanya zaidi mali kwa nafsi yake na familia yake? Jamani, tuko pamoja? Billahi alaikum, ingelikuwa watu kweli serious kazi hii wanaifanya kwa ridhaa ya Mungu na wanahitaji kweli mafanikio ya jamii zao, tusingeona mazingira magumu tuliokuwa nayo haya, na hali kuwa tete, na kila siku miundombinu inazidi kuharibika, hamna kinachokuwa. Jimbo tu, nachukua mfano kwa kule bara, jimbo ni kubwa sana, lakini hapa Zanzibar kijimbo eneo dogo ambalo lina watu wangapi? Watu wawili wenye uwezo mkubwa, kuna mwakilishi na kuna bunge, wote wamekamata jimbo lile moja. Kuna fungu anapata mbunge kwa ajili ya jimbo lake, kuna fungu anapata mwakilishi kwa ajili ya jimbo lake, na ni fedha nyingi sana. Wanafanya nini katika maeneo haya kwa fedha hizo? Tukiacha mishahara yao, kuna fedha maalum ya kuhudumia jimbo tu. Ndio tukiambizana watu wako tayari kwenda kwa mganga kukufuru apate nafasi hiyo, ndo hapa, kwa sababu mtu haendi zaidi ya kutafuta maisha nafsi yake. Kukufuru yeye yuko tayari, kufanya vyote yuko tayari, lakini ya muhimu kwamba apate nafasi ile. Waislamu, wallahi nafasi hii ni tamu kuitazama, lakini na madhara makubwa sana katika maisha ya mwanadamu. Kuanzia hapa duniani hapa hapa, hajafa bado, akifa ndo zaidi. Tuna wengi ambao sisi tunawashuhudia wamefight huko, wamekwenda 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 wamekwenda, sasa hivi wallahi wanaomba madhalili kweli kweli, sio shastaafu, hayuko tena kwenye nafasi hizo, anaomba. Ukimwangalia wewe ndo wewe. Sasa fikiria hayo ambayo ameyatengeneza mabaya ambayo kwa Mola wake hayo, na hivyo alivyo sasa hivi. Kadhalika aladhabu wal adhabu al-akhirati akbar law kanu ya'lamun. Tanzania hii tunaishi, kuna maeneo shekhe, ukienda wallahi watu wana dhiki kubwa kweli kweli, wana mazingira magumu sana, na watu maeneo hayo ndio ikifika wakati wa kura ukaenda kuomba wanyonge, vizee ambavyo hata vina uwezo wote, watu mafakiri kweli kweli, wanaomba kura na wanawapa 5,000. Mwisho wa siku sasa wanaseria katika hali ngumu, uwezo wa kuwasaidia wanao, kwa sababu miundombinu wanayo na nguvu wanayo, hawapeleki huduma kule kwa watu wale. Wallahi yatosha tu kupeleka huduma japo na vyakula tu, angalau nao wajisikie kama ni watu, lakini hali zao ni duni sana, ngumu kweli kweli. Sisi hatutembei, tumekaa sehemu moja. Hem, tutembee kidogo tuone. Siku moja tumetoka sisi katika hii harakati za dawa, tukaenda maeneo, wallahi hii ile kula ya mtu, kuna mboga fulani inaliwa haina chochote, kali kweli kweli, unaletewa wewe, maana ndo hakuna njia, ndo hiyo, na wewe itabidi uingie ule, utakula wapi? Vyakula ndo hivyo. Unaletewa ile sembe na mboga aina hiyo haina chochote bana, lakini itabidi wazee unakula na wewe ndio hivyo hivyo, sogeze sogeze. Haya ndio maisha yao. Na jamii unaiona watu wana mafedha, wanachezea, wanaharibu, wanafanya safu, wanakuiba mamali, inakuwaje mbele ya Allah? Ni msiba mkubwa sana. Tuwe makini sana, tuwe makini sana sisi ambao tunasema wanasiasa na tunasimamia watu, yaani tulitazama hilo kwa makini mkubwa sana. Ewe mwanadamu, waisema wewe mwanasiasa, dunia hii kuwa mwadilifu, kuwa mkweli, Mola wako pamoja na wewe na hakuachi. In kullu nafsin lama alaiha hafidh. Tukimalizia anasema almasala thalitha, masala tatu, hal yushtaratu istiabu alasnafi thamania almadhkura inda tafriki zaka. Je, ni sharti unapotoa zaka kueneza mapote haya yote manane, hizi aina nane za watu wote uwape zaka ile uliokuwa nayo wewe? Ni sharti kuwapa watu wote hao? Ikiwa hujafanya manake zaka yako itakuwa haijafanya kazi wakati ule wa kusambaza hiyo zaka. Anasema la yushtaratu istiabu al-asnafi thamania, si sharti kueneza aina hizo nane almadhkura zilizotajwa inda tafriki zaka, wakati wa kuigawa zaka, kusambaza, ala alqauli sahihi, kwenye kauli ilikuwa sahihi zaidi. Maana kuna kauli nyingine watu wote waeneze, kauli nyingine inasema sahihi, lakini kauli sahihi Haishurutishwi, bali yajiziu daf'uha, itatosheleza kuitoa hiyo zaka li ayi sinfin min alasnafi thamania, kwenye kundi lote katika makundi hayo manane. Liqaulihi ta'ala in tubdu sadaqati fa ni'ma hi, ikiwa mtadhihirisha hizo zaka au sadaka basi ni bora zaidi. Wa in tukhfuha, na iwapo mtaifiche, watutuha alfuqara, na mkawapa mafakiri, fa huwa khairun lakum, basi ni bora kwa nyinyi. Watutuha alfuqara, wametaja mafakiri, hawakutaja makundi yote nane. Kwa maana kwa mahalu shahidi kwamba hii inaonyesha wazi wakipewa baadhi wengine wasipewe, basi zaka ishatimia, si lazima wapewe makundi yote manane. Ndio hapa katika aya pia tunastadili kwamba mara nyingi unapompelekea mtu sadaka, iwe zaka au sadaka, mtu mmoja mmoja, yani peke yake, basi ni vyema ukampa kwa siri, kwa sababu nampelekea kama yeye. Vyema ukampa, sio tena kila mmoja ajue kama unampa, kuondosha ile aibu na mazingira kama hayo, hasa sadaka. Lakini kama unaitoa katika masalatul ama, katika mambo ya jumla, mfano hapa utangaziwa msikitini, jamani, kadha kuna hivi na hivi na hivi, usione tabu sana nikitoa mimi pale, umebeba tutoe mkono wa kushoto usijue, haiko wazi. Ukidhihirisha, ukitoa, yote hapo sawa. Kwa maana kama haya, basi si vibaya hata ukatoa watu wakaona, kushajisha na wengine waweze kutoa. Wanastahili wanazuoni katika mazingira kama hayo. Anasema wa kauluhu sallama tukhadhu min aghniyaihim wa turaddu ala fuqaraihim, huchukuliwa kwa matajiri wao na wanapelekewa mafakiri wao. Alhadithi muttafaqun alayhi. Wa liqaulihi sallallahu alayhi wasallam liqabiswa aqim indana, kaa kwetu sisi, hata taatiana sadaqa, mpaka ituje sisi sadaka au zaka, fanaamuru laka biha, tuamrishe wewe upate katika hiyo zaka. Fahadhihi aladilla, dalili hizi tadullu ala anna almurada biqaulihi ta'ala, inaonyesha kama makusudio ya tamko tukufu la Allah, innama sadaqatu lilfuqara, alaya tauba, bayanu almustahiqina lizakati la ta'mima lilmustahiqina inda tafriqiha. Hii inaonyesha wazi kwamba inabainisha wanaostahili kupewa zaka, sio kwamba kueneza wote wanaostahiki wakati wa kutoa wote wapewe. Haina maana hiyo kwa mujibu wa dalili hizo hapo juu. Almasala arabia, masala ya nne na ya mwisho katika darasa yetu leo, fi nakli zaka min baladiha ila baladin akhara, kuihamisha zaka kutoka mji mmoja kwenda mji mwingine. Yajuzu naqlu zakati min baladiha, inajuzu kuondosha zaka kutoka katika mji wake ule ila baladin akhara, kwenda kwenye mji mwingine, karibun au baid, ikiwa ni mji wa karibu au mbali, lilhaja, kwa ajili ya haja. Mithlu an yakuna albaladu albaid, mfano kuwa ule mji wa mbali, ashadda fuqara, una mafakiri sana. Wakati mwingine kuna baadhi ya nchi umetokezea pengine ukame mkubwa sana, watu wanahitaji kweli kweli, au kuna vita, watu hawana chochote, basi watu kutoa mji ule kwenda mji mwingine si vibaya kuja kwenda kuwasaidia hao, kwa sababu ile haja imekuwa ni kubwa zaidi kwa wao. Hasa kuna mtu kweli ana haja, lakini anapata pata hivyo hivyo. Kuna mtu anakaribia kufa kwa ile haja, nani apewe mwanzo? Huyu almudnaf. Basi sasa inajuzu kwa mazingira kama hayo kupeleka zaka. Au yakuna lisahib azaka aqariba fuqara fi baladin ba'idin mithlu fuqara baladihi, mfano kuwa huyu mwenye zaka, mwenye kutoa zaka, jamaa zake mafakiri katika mji ulikuwa mbali, mfano wa mafakiri katika mji wake. Fa inna fi daf'iha ila aqaribihi, kupeleka zaka hiyo kwa jamaa zake ambao ni mafakiri, tahsulu almaslaha, hii panapatikana maslaha makubwa, wa ya sadaka na ni sadaka wal sula, na kuungana zaidi. Kwa hiyo kama kuna jamaa zako wapo mji mwingine na uko mji mwingine na wanastahili kupewa zaka, si katika walio chini ya ulezi wako wewe, basi peleka, itapelekea zaidi kunufaika, lakini pia kukua, yani ile sula ya jamaa kuwa nzuri zaidi. Kwa hiyo itafaa kufanya hivyo. Wa hadha alqawlu, na kauli hii, yajuzu naqlu zakati, itajuzu kuihamisha zaka, wa huwa sahihi, ndio kauli iliyokuwa sahihi, liumumi qawlihi ta'ala, wa kauli ya jumla ya Allah aliposema innama sadaqatu lilfuqara wal masakin, zaka ni kwa mafakiri na maskini, ay alfuqara wal masakini fi kulli makani, mafakiri na maskini katika maeneo yote. Tufike hapa insha Allah taala, tumuombe Allah tabaraka wa taala atupe taufiki ya kujua lilokuwa ndilo na tulifanyie kazi.